Tuelekee kaunti namba 44 ambapo maofisa wa usalama katika kaunti ndogo ya Kuria Magharibi wameharibu katoni 45 za baruti ambazo zilinaswa katika eneo hilo kufuatia agizo la mahakama. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kuria, Andrew Mwita, washukiwa 10 waliokamatwa na bidhaa hizo ambazo wamekuwa wakizitumia katika uchimbaji wa dhahabu. Mwita alisema vilipuzi hivyo vilinaswa na polisi kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi.
Tunajua ile hasara yenye hizi vitu zingeweka kwa nchi yetu, zilikuwa zimeingia kwa mikono mibaya, lakini kupitia kwa effort ya our officers from Anti-Terror Police Unit wakiwa wanaungana na Directorate of Criminal Investigations na maofisa wengine wote, tulifaulu kushika hao watu na tukazuia uhalifu ambayo ingesababishwa na hizi vitu.
Hizi explosives wakati zimewachiliwa kwa mikono mibaya ya wale wahalifu, itaweza kufanya madhara mengi, na tunauliza kwamba wananchi wakati wamepata habari ama wako na uwezo wote wajulishe polisi ili kisha hizo explosives ziweze kuwa detonated.